Vipeperushi vinasamba eti natafutwa.
Mzigo unakwenda kwa jina la Amepotea kutoka kwake Mbwana Yusuf Kilungi, ila wengi mnamfahamu kama Mbosso Khan au wengine mnamuita Muhindi wa Kusini. Jamani, kuna watu wanaandika kweli kweli. Verse ya pili kwenye wimbo Amepotea, Mbosso anakuambia sio ya Nditipule mwana Rajabu yule mliomkuta Tanga, sijafanywa msukule msipate tabu kumaliza waganga, amenirudisha shule hesabu maumbo kupanga, penzi la wasasambule lenye protini vitamini na wanga. Uzito wa tungo za Mbosso Khan hata John Cena ukimpa hawezi kubeba. Kuna baadhi ya wasanii tuko nao hapa hapa East Africa, Mwenyezi Mungu kawajalia, wanajua kuandika kweli kweli, na miongoni mwa wasanii hao wachache ambao wanajua kuandika basi Mbosso Khan yumo ndani yao. Mbosso Khan amejaliwa kweli kweli kwenye upande wa uandishi, so ameachia ngoma mpya inayokwenda kwa jina la Amepotea, bonge moja la ngoma. Mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuisikiliza hii ngoma mara tu baada ya kuachiwa. Ni miongoni mwa ngoma zangu pendwa right now, na tayari nimekwisha iongeza kwenye ile playlist yangu ya ngoma kali za mapenzi ambazo zimetoka mwaka huu 2023 au 2023. Mimi wanapenda sana wasanii ambao wanajua kuandika. Unaandikiwa maneno ambayo ukisikiliza kidogo lazima uyatafakari ndo uyaelewe. So msanii anaimba tu, kila neno linaeleweka. Ndo maana ya sanaa. Maana ya sanaa lazima utumie fasihi kuwasilisha ule ujumbe, right, kwa hadhira yako au kwa mashabiki ambao wanasubiri kazi yako ya sanaa. So Mbosso Khan anajua kuandika kweli kweli. Amepotea ni wimbo wa mapenzi ambao unamzungumzia mtu ambaye yuko ndani ya ubazito. Hivi unajua mtu akiwa ndani ya ubazito kidogo hata kelele kelele waga zinapungua. Wambea wengi ambao mnawaona huko Instagram wapi, wanapiga piga zogo ni ajeni gani, wengi wao hawajapendwa vizuri. Ukiona mtu amependwa vizuri lazima tu atakaa kimya. Ukiona mtu anaposti status sana, anaposti status zaidi ya 20 hivi, huyo bado hajapendwa vizuri. Anaposti status zaidi ya 50 kwa siku, hajapendwa vizuri huyo. Akipendwa vizuri utaona anaposti 2 tu alafu anapotea, yuko bize na mtu wake. Verse ya kwanza kabisa Mbosso anakuambia vipeperushi vinasambaa eti natafutwa nimepotea, wiki imekata ndugu wamechachamaa wananitafuta nimepotea, mwezi umekata sasa, kazini sionekani, watu wanajiuliza yuko wapi huyu, simu yangu pia haipatikani, watu wanajiuliza yuko wapi huyu, baba yangu mzazi pia akaniulizia yuko wapi huyu, mama aishi kulia yuko wapi huyu. So kila mtu anamtafuta, kumbe mwenzenu amezama kina kirefu ndani ya ubazito. Alafu nimekwambia kwamba mimi nimependa sana ile second verse, I mean verse ya pili. Anasema sio ya Nditipule mwana Rajabu mlomkuta Tanga, sijafanywa msukule msipate tabu kumaliza waganga, amenirudisha shule hesabu maumbo kupanga, penzi la wasasambule lenye protini vitamini na wanga. Nyie kama bado hujasikiliza ngoma hiyo, nenda kaisikilize, alafu uje hapo niambie mzigo unauonaje, ngoma hiyo unaionaje na unaipa asilimia ngapi kati ya 100? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Bye bye till the next time.